Baba Meja,
Wewe ni nani? Na unataka nini?
mimi ni msaada kwako.
Msaada kwangu? Wewe mimi nilikwambia nahitaji msaada.
Najua hauendi kazini ila unaenda kunywa pombe.
Sasa mimi nikienda kunywa pombe mwanangu, wewe unaathirika na nini? Nini hasara kwako kwangu mimi kwenda kunywa pombe? Eh?
Hiyo sio akili yako, umelogwa.
Unajua mwanangu, saa hizi wewe ulibidi uende shuleni ukafanya mambo ya education, educated. Lakini umekuvalisha vikaneki hivyo kama Joseph Kaneki Golota, watakupiga kimbola, unacheza na wakubwa. Mimi nakwenda kupiga vitu vyangu, wewe tena saa hizi unaenda hapa baba. Kwani jina langu amekutajia nani?
Wewe umefananishwa na yule. Sasa nisikilize, nataka nikusaidie. Shika, shika dawa, tafuna,
Si nitaenda kutafunia nyumbani lakini.
tafuna,
Jamani mwanangu, sina maji hapa.
tafuna. Nenda na safari zako.
Na safari zangu mwanangu. Naenda nyumbani.
Nenda.
Maana ndio kanatoka huko kijiweni naenda nyumbani. Haya madam eh? Asante.
Si ulikuwa unaenda huko?
Ah jamani. Nakwenda nyumbani kupumzika, si nilikuwa naelekea nyumbani.
Si ulikuwa unaenda huko?
Eh, madam, huko mimi nitakwenda saa ngapi huko? Wewe umenisimamisha, mimi nilikuwa naenda huko. Unaniambia naenda huko wapi huko? Madam, una matatizo ya kuona? Naenda nyumbani.
Oh, mama, kwa haya nayopitia, kama ungekuwepo nisingeteseka mama, roho yangu inaniuna. Oh, oh, oh. Mama, natamani siku zirudi nyuma, iwe kama zamani. Umeniacha mimi bado natamani kutoroka hapa ila siwezi. Mungu wangu nisaidie mimi, oh mama.
Kwa hiyo nimekutuma kisimani uje ukae kufikiria, si ndio? Unaanza kuyawaza makaburi ya baba zako na mama yako, si ndio? Eh? Nimekwambia nini?
Mama, ndoo nzito.
Unajua kabisa nyumbani maji hayatoki leo siku ya 4. Nimekutuma maji uje utute maji ili urudie tena maji tufanye kazi za nyumbani. Umekuja kukaa hapa. Aya, ulikuwa unawaza nini? Au ulikuwa unafikiria nini? Ndio unamuwaza mama yako? Eh? Yaani mtoto ulivyokuwa sikupendi wewe. Ungekuwa unajiongeza. Na haya maji nusu ndoo unachota unampelekea nani? Unampelekea nani maji nusu ndoo? Haya nusu ndoo yanatosha nini?
Sasa hiyo ndugu zangu, nimeona tu hizi nikupatie kwenye, alafu ndugu yangu Baba Meja amefika. Hebu kata kamnyeso kwanza kidogo.
Kwa sababu huyu ni familia, ngoja tumpe pombe, kunywa pombe.
Asanteni sana ndugu zangu. Ila kwa sasa mimi pombe basi. Na hamtaniona tena nikiwa na kunywa hizi baba.
Uko serious?
Sasa wewe sababu ya kuacha pombe ni nini? Kama hauna hela mimi ndo nimekununulia. Hata kama una madeni wewe niambie mimi nikakulipia kunywa kamnyeso ndugu yangu.
O O O O.
Shida ni nini? Usimekuwa hiki, ongea tatizo nini? Kama madeni nikalipe hela nao leo.
Zungumza, upo katika kikao cha familia.
U U U U U U U U.
Wewe kwani unamuelewa? Mbona siku ya tatu leo kwenye kikao hajaonekana?
Kakimbia kikao, afu leo kuna sherehe yetu ya kunywa pombe.
Sasa eti ndugu yangu wewe umeelewa chochote?
Hamna kitu kabisa.
Mungu wangu nisaidie mimi,
Wewe hiyo ndio katue pale.
Mama, nitue, siwezi kutua.
Nini? Wewe jishikilie wewe. Wewe si mtu mzima wewe. Nenda katue ndoo pale. Hebu angalia maji hapo, unaona kama yanatoka.
Wewe mama, mimi nilikuwa naomba kwenda kucheza.
Haya, kwa makini tu.
Haya, bye mama.
Haya. Wewe nani niangalia nini? Kachukua vyombo vichafu ndani uje uoshe. Weka pale uoshe. Na hakikisha sufuria zinatakata.
Atatuambia vizuri naye sitaenda kugugo. Ah, ndugu yangu niambie shida ni nini?
A A A A A. Ndugu zangu, tutaonana kweli.
Kuna uzi kwa jingi hapo kwa hizi umesikika.
Shangaa.
Atuendelee kuenjoy atajua maisha yake na
Mama, natamani siku zirudi nyuma iwe kama zamani. Umeniacha mimi bado natamani kutoroka hapa ila siwezi. Mungu wangu nisaidie mimi, oh mama. Ma.
Hujambo?
Sijambo.
Mbona mnyonge hivyo, unaumwa?
Hapana.
Kumbe nini?
Nawaza tu maisha yangu ya baadaye nitakavyofaulu.
Asha. Kumbe nawe unawaza kuhusu future yako ya baadaye?
Ndiyo mjomba.
Mungu atakujalia. Sawa?
Sawa.
Sasa leo nimekuja na zawadi. Zawadi nzuri kutoka kwa mjomba. Si unajua mjomba ni mama? Je, utaikubali au mpaka uione?
Mpaka nione.
Umeniagiza. Mimi najua kama mjomba wako. Unajua mjomba ni mama eh? Kaka mjomba ni mama, acha nitimize mama yangu.
Mjomba utanipeleka na shule?
Ndiyo mjomba wangu, hata usio na wasiwasi. Naipenda. Acha.
Hebu leta zawadi.
Mama Meja.
Ehe, kwanza tuambie leo vipi mwenzetu? Kilabu kimefungwa? Au maamuzi akasafiri?
Unajua mimi nilikuwa nasikia tu mchawi ndugu, mchawi ndugu. Ila leo nimehakikisha. Halafu unajua mama Meja wewe sio ndugu yangu. Wewe ni mke wangu. Kwa nini unanichawia chawia hivyo?
Hatujazoea kuona katika hiyo hali. Wewe ni mlevi, unajulikana ni mlevi, ukiondoka ukirudi unarudi una heng heng.
Aha. Inaonekana ulikuwa unapendezwa sana na ile hali, si ndio?
Ni Wewe mwenyewe ndo mazingira uliyojiwekea.
Hebu mpatie Asha zawadi yake.
Mpe Asha zawadi yake. Zawadi. Zawadi. Huyu anastahili zawadi. Labda sio mimi Mama Meja. Sitoi. Macheusi. Habari ya leo?
Nzuri, mbona hivyo?
Ndugu yangu nina majanga. Huyu bwana leo karudi hajalewa. Yaani ni amebadilika tofauti na nilivyomzoea.
Mungu wangu.
Hivi ninavyokuambia nimepigwa, unajua nimepigwa? Yaani sasa sielewi.
Mambo haya yameanza lini?
Leo hiyo.
Ameanza leo.
Leo.
Basi haina shida. Nimeyapokea maneno yako, mchezo mdogo tu huo.
Ondoa wasiwasi. Toa muho. Weka mashaka pembeni. Hilo limeisha.
Umenielewa mwali wangu eh?
Nimekuelewa.
Basi usiwe na wasiwasi, kazi imeisha hii.
Ah, sawa mama.
Siku zote haiwezi kuwa nzuri, lazima kuwe na uzuri, na uzuri wenyewe ndio huu. Ili iweze kuwa nzuri, lazima kushoto upeleke kulia na sio kulia upeleke kushoto. Hii ya kushoto upeleke huku na hii ya huku upeleke